Bilal radhiallahu anhu alikataa yale walioyataka kufar, pamoja na kuwa walikuwa wakimuadhibu, wakimfanyia mambo makubwa ya adhabu. Hatta innahum la yad'una as-sakhrata al-'azimata ala sadrihi fi shiddati al-harr, mpaka walikuwa wakimchukua Bilal wakimwekea jiwe kubwa katika joto kali kwenye kifua chake, na huku chini yachomeka na mchanga. Kuna kule kuchomeka, kisha ukaikiwa na jiwe juu ili ule umoto upate juu na chini, uchomeke zaidi. Wayamurunahu an yushrika billahi fayaba alayhim, wamwamrisha amshirikishe Allah, lakini akataa, alikataa kabisa. Wa huwa yaqulu ahadun ahad, akawarejelea ahadun ahad. Wayaqulu, kisha awaambia mbele ya nyuso zao, wallahi law a'lamu kalimatan hiya aghyadhu lakum minha laqultuha, lau kama ningelikuwa najua neno ambalo litawatia hasira zaidi kuliko hili ningeliwaambia. Sababu walikuwa wakichukia tauhid. Kama kuna kitu wakichukia Makuraish wakati ule, wakisikia tauhid, ahadun ahad, kuwa anastahili kuabudiwa ni mmoja tu. Sasa hawa Makuraish, mimi nashindwa. Kuna wengi leo tunao na kanzu na kofia, usizungumze tauhid. Ukizungumza tu tauhid utakuta kama wachefukwa na roho, hawataki kuisikia kabisa, hawataki kuambiwa muombeni Allah peke yake, msimuombe yote mwingine asiyekuwa Allah. Hawataki kuambiwa hivyo. Subhanallah, wewe muona mtu afurahia akiambiwa amuombe maiti fulani, afurahi. Akija mtu akimwambia kuwa kile kinachofanywa pale ni shirki, yale matusi ya kilo atakayokupa wewe washangaa. Sasa hii leo ni ajabu, walikuwa wanaofanya hivyo wajulikana wazi kina Abu Jahal na fulani na Allan. Leo ampata mtu na kanzu yake na kofia yake, pengine avae kilemba juu ya kichwa kikubwa, amevaa kilemba, ukimuona mashaallah kwa sura yake waweza kusema mtu wa kheri, lakini mwambie tu kuhusu tauhid, hapo hapo ndio mwanza kukosana, hapo hapo mwanza kukosana. Ni kama mu'minu ali Fir'aun alipowaambia watu wake, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Walitaka kumuua Musa alayhi salatu wasallam. Na umma wote waliolinganiwa katika tauhid, kama kuna kitu kilikuwa kikiwatia hasira ni tauhid. Asa hapa Bilal alikuwa akiwaambia ahadun ahad, ajua hiki ndio anachokichukia zaidi, kisha ambia lau kama najua neno lingine litawaudhi zaidi ningelisema, lakini sina isipokuwa hili, najua hili ndio linalowatia hasira. Radhiyallahu anhu wa ardhahu. Wakadhalika Habib ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu لما قال له مسيلمة الكذاب أتشهد أن محمد رسول الله، وصحابة مسيلمة الكذاب لدي utume amwambia washuhudia kwa Muhammad ni mtume wa Allah, qala na'am. Fayaqulu atashhadu anni rasulullah, fayaqul la asma', na mimi washuhudia kuwa ni mtume, sema hata sikusikia, hata sina habari na wewe, muongo wewe. Falam yazal yuqatti'uhu iraban iraban wa huwa thabitun ala dhalika hatta qatalahu, kuwa wamemshika mateka wakaanza kumkatakata vipande vipande mpaka wakamuua usahaba watu wa Musailama, na hakurudi nyuma. Kisha akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wal afdal wal aula an yathbuta al-muslimu ala dinihi walau afdha ila qatlihi. Katika haya mawili una ruhusa ya kisheria ya kutamka kalima ya kufur ikiwa waadhibiwa, lakini anasema na aula awe atabaki imara Muislamu hata ikimpelekea yeye kuuawa kwa ajili ya dini ya Allah, abakie imara katika hilo.